Samweli wa pili sura ya 6. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi, hata walipofika kwa uga ya Nakon. Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikunguaa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed Edom na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli walilileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akiruka ruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani akajifunua mwili wake mbele za vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuri mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Samweli wa pili sura ya 7. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mielezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamwondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana, akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Na hayo kwa maana ya kibinadamu, e Bwana Mungu. Na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi? Iwapo wewe umemjua mtumwa wako, e Bwana Mungu, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu hayo yote, ili umjulishe mtumwa wako. Kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, e Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe. Kwa kadri tulivyosikia kwa masikio yetu, tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake mwenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yake, kwa ajili yenu, na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako kutoka katika mataifa na miungu yao. Nawe ulijifanyia imara watu wako Israeli, wawe watu wako milele, nawe Bwana umekuwa Mungu wao. Basi sasa, e Bwana Mungu, neno lile ulilolinena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Jina lako na litukuzwe milele, kusema, Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, Na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako, kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumwa wako ukisema, nitakujengea nyumba. Kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vema moyoni mwangu nikuombe dua hii. Na sasa, ee Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu na maneno yako ndiyo kweli, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili jema. Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kudumu milele mbele zako, kwa maana wewe, ee Bwana Mungu, umelinena, na kwa baraka yako nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele. Samweli wa pili sura ya 8. Ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda. Daudi akautwaa Gath na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti. Akapiga Moabu, akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini. Akapima kamba mbili za kuuawa na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai. Wamoabi wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Tena Daudi akampiga Hadadezeri mwana wa Rehobu mfalme wa Soba alipokwenda kujipatia tena mamlaka yake huko mtoni. Daudi akampokonya wapanda farasi 1,700 na askari waliokwenda kwa miguu 20,000. Daudi akawakata mshipa farasi wote wa magari, ila farasi wa magari 100 akawasaza. Na Washami wa Dameski walipokuja kumsaidia Hadadezer mfalme wa Soba, Daudi akawapiga wa Washami watu 22,000. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Tena Daudi akazitwaa ngao za dhahabu zilizovaliwa na watumwa wa Hadadezeri, akazileta Yerusalemu. Tena toka Tebhath na toka Berothai, miji ya Hadadezer, Daudi akatwaa shaba nyingi mno. Na Tou mfalme wa Hamath aliposikia ya kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezer, Tou akamtuma kwa Daudi Hadoram mwanawe kusalimia na kumbarikia, kwa sababu amepigana na Hadadezer na kumpiga. Kwa maana Hadadezer alikuwa amepigana vita juu ya Tou, na mkononi mwake akaleta vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na vyombo vya shaba. Hivi pia mfalme Daudi akavifanya wakfu kwa Bwana, pamoja na hiyo fedha na dhahabu alizofanya wakfu za mataifa yote aliyowashinda, za Edomu na za Moabu na za wana wa Amon na za Wafilisti na za Amaleki na za nyara za Hadadezer mwana wa Rehob mfalme wa Soba. Basi Daudi akajipatia jina aliporudi kutoka kuwapiga Waedomu katika bonde la chumvi watu 18,000. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu. Katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomi wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Daudi akatawala juu ya Israeli wote, naye Daudi akawafanyia hukumu na haki watu wake wote. Huyo Yoabu mwana wa Seruya alikuwa juu ya jeshi, na Yehoshafati mwana wa Ahilud mwenye kuandika tarehe, na Sadok mwana wa Ahitubu na Ahimelek mwana wa Abiathari walikuwa makuhani, na Shausha mwandishi, na Benaya mwana wa Yehoyada alikuwa juu ya Wakereth na Waperith, nao wana wa Daudi wakawa makuhani. Samweli wa pili sura ya 9. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan?
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debar. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amiel katika Lo-Debar. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefibosheth mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefibosheth alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefibosheth. Basi Mefibosheth akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Samweli wa pili sura ya 10. Ikawa baadaye mfalme wa wana wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahash kama babaye alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari za babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni, lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babayo kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Basi Hanuni akawatwaa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu, ndipo mrudi. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, wana wa Amoni wakatuma na kuwaajiri Washami wa Bethrehob na Washami wa Soba askari 20,000, na mfalme wa Maaka mwenye watu 1,000, na watu wa Tobu watu 12,000. Naye Daudi aliposikia akamtuma Yoabu na jeshi lote la mashujaa. Wana wa Amoni wakatoka wakapanga vita mahali pa kuingilia lango. Na Washami wa Soba na wa Rehob na watu wa Tobu na wa Maaka walikuwa peke yao uwandani. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake, Mbele na nyuma. Akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli, akawapanga juu ya Washami, akawatia nguvu watu waliosalia mkononi mwa Abishai nduguye, akawapanga juu ya wana wa Amoni. Akasema, wakiwa Washami hodari mno kwangu, ndipo wewe utanisaidia, lakini wana wa Amoni wakiwa ni hodari mno kwako, ndipo mimi nitakuja nikusaidie wewe. Uwe hodari, tukajitie moyo mkuu kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya miji ya Mungu wetu, naye Bwana afanye yaliyo mema machoni pake. Basi Yoabu na watu waliokuwa pamoja naye wakakaribia kupigana na Washami, nao wakakimbia mbele yake. Na wana wa Amoni walipoona ya kwamba Washami wamekimbia, wakakimbia nao mbele ya Abishai, wakaingia mjini. Ndipo Yoabu akarudi kutoka kwa wana wa Amoni akaja Yerusalemu. Na Washami walipojiona kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, wakakusanyika. Naye Hadadezeri akatuma na kuwaleta Washami waliokuwako ng'ambo ya mto, nao wakaja Helamu. Naye Shobaki jemedari wa jeshi la Hadadezer akawaongoza. Alipoambiwa Daudi akakusanya Israeli wote, akavuka Yordani akaja Helamu. Nao Washami wakajipanga kinyume cha Daudi, wakapigana naye. Wakakimbia Washami mbele ya Israeli, na Daudi akawaua katika Washami watu wa magari 700 na wapanda farasi 40,000. Naye akampiga huyo Shobaki jemedari wa jeshi lao hata akafa huko. Na wafalme wote waliomtumikia Hadadezer walipojiona kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, walifanya amani na Israeli wakawatumikia. Basi Washami wakaogopa kuwasaidia wana wa Amoni tena.